Tai inaitwaje?
Nyitira ndandike.
Ndilo swali hilo ambalo tunauliza leo hii. Kama anaweza akakuwekea pale kwenye screen, kama watakuwa nalo na kama alipo, tunauliza tu what is your prediction on the Ivory Coast versus Kenya game to be played tomorrow 10 p.m. Tunatumai mambo yatakuwa mazuri. Time kama hizi Ogam atakuwa shaweka. Ivory Coast, unajua Rocho, tukiwapiga wasifuzu kombe la dunia, unajua nini kitafanyika?
Ah. Ai. Ah.
Unakumbuka mechi ya mwisho ilikuwa DR na Senegal. DR was leading I think 2-0.
Ndio.
Senegal ikawapiga nyumbani kwao 3-2.
Balaa.
Unakumbuka viti vilivunjwa?
Balaa, balaa. Imeleta shida mpaka shirikisho la FIFA linataka kuweza kwa kando na kupiga marufuku, walipigwa fine na naona pia kuna mengine yanakuja.
Naam. Haya, tuanzie huko huko Kenya dhidi ya Burundi. Tuliipiga Burundi bao 1-0. Mojawapo wa mechi hizi za kufuzu kombe la dunia. Tunaweza tukaipata kauli ya coach Benni McCarthy na hodha wetu Olunga na vile vile Sangwa ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Burundi.
Today was a very tough, very tough match. First, because of the conditions. For us, we are not used to playing on a pitch, a surface like this. So from the beginning, it makes it really hard to play the way we want to play. So that made it very tough for us to play to the rhythm that we know we can play. And then also, in the first minute, when you suffer, your goalkeeper receive a medical attention where he has a 5-inch cut above his eye, which for me was very dangerous.
A very difficult game to play, especially under the conditions, the pitch, the temperatures, of course. But look, our team, we tried to contain Burundi as much as possible, and we knew it was going to be a physical game, and I believe that was their tactic. And yes, physicality is allowed in football, but not aggressive physicality. So every challenge they complained to the referee, everything, every loose ball, they wanted it. So it wasn't a game to enjoy. And for us, we are happy with the 3 points. We are happy with the 1-0.
Mimi kwangu mechi ya wachezaji wangu napashwa kusema wamefanya mechi nzuri, lakini siwezi nikasema wamefanya mechi nzuri kwa sababu Warundi hawakuwa wanachunga mechi nzuri. Warundi walikuwa wakichunga ushindi na ushindi hatukupata. Donc siwezi nikakuwa sema nachekelea nasema nimefurahi ya kusema mechi amekuwa mazuri, mechi imekuwa nzuri, hapana.
Naona hapo kuwekewa jina, lakini huyo ndiye Patrick, mkufunzi wa timu ya taifa ya Burundi. Laki, ulifuatilia mechi na wakati inaanza mechi Burundi walianza vizuri, lakini mechi ilibadilika dakika ngapi? Ya 4?
Dakika 5.
Dakika 5 sio? Kadi ile nyekundu, na McCarthy amezungumza sana, yule jamaa alikuja miereka hata si kabumbu. Lakini tathmini yako hiyo mechi ilikuwaje?
Nafikiri kwamba mwanzo nilikuwa nimeekelea ile mechi, nilikuwa kwenye safari nikielekea Mombasa. Sasa najaribu kuchungulia chungulia, sema kwamba nimeamua leo niende mazima mazima na Kenya, japo sina imani sana. So wakati ambapo
Ukaangalia takwimu, ukaona red card.
niliona red card, nikajua kwamba kama kuna red card kivyovyote vile tutashinda.
Tutashinda.
Chini ya dakika kama 15, naona tuko red card lakini tunakimbizwa ni kama baiskeli ya kuibwa. Nikasema, ai, kwa nini team tuko less na inakuwaje? Ikabidi niingie kwenye simu nianze kutizama polepole nikiangalia. Nikaona dakika kama 5 zingine zijazo bado wanatukimbiza. Nikasema hii nikitizama itakuwa noma, nikachana nayo. Lakini nafikiri kwamba tatizo ambalo mimi nahisi kidogo, kocha wetu bado ana gambo la kikosi, hajapata kwa kile kikosi chake cha first 11. Unapata kwamba bado hasa safu ya mabeki, mimi nitarajia kwamba Mansur kama kawaida apige pale katikati. Naona kwamba ameleta kushoto pale, lakini naelewa kwamba Abiud huenda maana yake masuala ya ile kadi ya njano. Lakini nafikiri kwamba bado hajapata kikosi chake.
Ya Abodi hii aliniambia alikuwa mgonjwa, manake angecheza kama si ugonjwa. Ile njano ilikuwa wakati alikuwa katika hali nzuri angecheza. Unakumbuka alitumikia marufuku mechi tulizocheza Ushelisheli. Lakini nilikuona ulicheza kwenye mitandao yako, na labda huenda akaanza hii mechi, manake ameniambia amepata nafuu Abud. Kwenye mitandao uliweka my only one. Ogam aliingia akifunga bao, huenda akaanza kesho.
Yes. I think vile based na coach Benni McCarthy akianzisha Combination ya Olunga na Ogam wakiwa hivyo wawili, I think the results are awesome.
Olunga.
Tuliona.
Wakiwa wawili the previous game, na pia kuna ile utamu fulani Ogam na Olunga wako nayo pamoja. Because ukiangalia hata hii mechi, si Ogam aliingia akapigwa assist na Olunga na akapata bao. But vile Lucky amesema, I think bado hii mechi since hii tournament, since we are out, I think coach he's anatry bado kutafuta his best first 11. I think that's why pia angeanzisha Olunga na Ogam pamoja, ile formation, maybe formation ya 442.
Tuliona ile mechi ya Ushelisheli hapa Kasarani, sio wakianza wote.
Yes, uliona results, the results were awesome. So I think Ogam aanze tu kesho, aanze na Olunga. Juu Ivory Coast, in as much as it is a hapo najua, oh, sisemi cha ubaya, watu wasinikashifu. Ivory Coast ni team ni deadly. Au ni machampe wa Afrika, ni wa deadly. And sisi best pia na kikosi yetu vile tuko, tunaweza ruadwa, lakini pia Maye Ogam anaweza piga
Akapiga goli.
Hata Olunga.
ya moja ya machozi.
Arocho, unaizungumziaje mechi ukiwasikiza wawili? Manake amekuwa